Kiukweli, baada ya ile kauli nilishiwa nguvu ghafla. Sasa baada ya kuniambia maneno yale, yeye aliondoka akaenda kuendelea na shughuli zake, akaniacha pale uani nikiwa sijui cha kufanya. Sasa ndipo nilikuja kugundua ya kwamba vile vyumba vilikuwa vikitumika kwenye biashara ya short time, biashara ya ngono. Sasa kumbe ile baa niliyopelekwa pale nje kulikuwa na wanawake wanaouza miili yao, yani dada poa, na vile vyumba vilitumika kwa shughuli yao ya short time. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Embu tuangalie muendelezo wa sehemu ya pili, utajiri wa rafiki yangu ulivyofanya nikamwamini shetani. Sehemu ya pili, mtunzi Umukhakha, msimuliaji Alex Maganga. Subscribe techuntwrglobal. Kwa kuwa muda ulikuwa umekwenda sana na kwa kuwa nilikuwa mshamba wa jiji, niliona ni vema nisihangaike kuzurura huo usiku, bali niendelee kusubiri na kuvumilia hadi muda huo ambao yule mhudumu aliniambia vyumba vingekuwa tayari kwa kukodishwa. Sasa pale ndani kulikuwa na madumu ya maji yaliyokuwa na maji na mengine yalikuwa tupu. Niliamua kuvuta dumu moja lililokuwa tupu nikakalia. Wakati nimekaa, nilichukua tena simu yangu nikaanza kumpigia mwenyeji wangu, lakini bado hakukuwa na mafanikio. Niliwaza nimpigie mama yangu, lakini kwa kuwa ilikuwa usiku sana sikutaka kumsumbua. Niliendelea kuvumilia pale uwani huku nikishuhudia madada poa ambavyo wakibadilisha wanaume kama mvua. Ilikuwa kila baada ya dakika moja kuna ambao walikuwa wanatoka vyumbani na wanaume na wengine wakiingia. Ilikuwa ni kuingia na kutoka. Kelele za muziki na mioshi ya sigara ilifanya nikalichukia lile eneo kwa ule muda, lakini sikuwa na namna, ilibidi nivumilie tu angalau pakuche. Baada ya uvumilivu wa muda mrefu, ilipofika muda wa saa 9 usiku, yule mhudumu aliyeitwa Asteria alikuja akawa ameniambia ni muda sasa wa mimi kuingia kulala. Asteria: kaka, chumba hiki hapa, nadhani unapaswa ulipie ili uweze kulala. Mimi: ni shilingi ngapi? Asteria: ngoja nikuitie mtu anayehusika na vyumba. Asteria aliita Amina, Amina. Aliendelea, wewe Amina, Amina. Abe, Amina aliitika. Asteria: haya, mteja wako huyu. Amina: anataka chumba. Asteria: Amina, jamani, mapema yote hii. Asteria: huyu kaka amesubiri sana, msaidie bwana. Amina: haya, anipe 20,000. Basi kwa kuwa nilikuwa nimechoka, sikutaka kabisa majibizano na mtu. Nilichomoa 20,000 nikampatia huyo mhudumu, kisha nikaingia zangu kwenye chumba nilichokuwa nimeonyeshwa na Asteria. Nilipoingia mule ndani kwenye kile chumba, kiukweli haikustahili mwanadamu mwenye akili timamu kulala kwa sababu kilikuwa kichafu sana. Uchafu ninaozungumzia hapa si uchafu wa takataka, bali ulikuwa ni uchafu wa takamwili. Nilikuta kondomu zimetupwa ovyo, japo kulikuwa na kidustbin kidogo, lakini sijui ilikuwa ni dharau au ni nini, maana kondomu zilitupwa tu chini zikiwa na shahawa zake ndani yake. Dirisha la kile chumba pia kulikuwa na pazia lililokuwa chafu kupita kiasi. Nilipotazama vizuri ukutani, ndiyo usiseme, nadhani ule ukuta watu waliokuwa wakiingia mle ndani walikuwa wakiutemea mate na kukojolea, kwa sababu ulikuwa umejaa michirizi ya rangi ya kahawia na njano iliyokuwa imekauka na hivyo kuufanya ukuta ule kuonekana mchafu. Godoro lenyewe pia lilikuwa na kava tu lililokuwa limechakaa na lilikuwa limechoka hatari. Kiukweli, kutokana na ile harufu ya ule uchafu, nilitoka ndani nikaelekea kwenye korido aliyokuwa amekaa yule dada aliyeitwa Amina. Mimi huyo, sister, mbona kile chumba ni kichafu sana? Amina: kaka, vyumba vyote hapa ndivyo vilivyo, kama hutaki kulala unaweza kukaa nje. Mimi: kwani hakuna chumba ambacho angalau ni kisafi? Amina: hebu twende. Basi yule dada alinyanyuka kwenye kiti kile akawa ametangulia na mimi nikamfuata nyuma kama mtu na mkewe wake. Alianza kufungua chumba kimoja baada ya kingine, vile ambavyo havikuwa na watu wakati huo. Amina, je, hiki kitakufaa? Nilikisogelea kile chumba na kutazama kwa ndani ili nione kama kitanifaa. Mimi huyo, angalau hiki. Amina, sawa. Niliingia ndani ya kile chumba, nikafunga mlango kisha nikakaa zangu kitandani nikiendelea kukitazama. Kile chumba hakikuwa na tofauti kubwa na kile cha kwanza, sema hiki cha pili angalau sikukuta kondom chini na godoro lake halikuchoka sana kama lile la kwanza, japo kulikuwa na kiharufu fulani cha kukera, lakini sikuwa na namna, ilibidi nivumilie pakuche. Nilivua viatu kisha nikapanda kitandani kujiegesha. Mle ndani hakukuwa na shuka wala taulo. Mimi niliamua kulala na nguo zangu angalau zikanisitiri na kaubaridi kale cha alfajiri. Mida ya saa 3 asubuhi nilishitushwa na kelele za watu wakiwa wanafokeana hapo nje. Niliamka zangu nikavaa viatu kisha nikachukua begi langu nikalitia mgongoni. Nikatoka nje. Nilipotoka nje nikawakuta kina dada wawili wakiwa wanatambiana kwa matusi kede kede. Niliwashangaa sana kwa sababu walivyokuwa wakiporomoshiana matusi ya nguoni bila hata aibu. Sikutaka kupoteza muda kwenye mambo ya kijinga. Niliondoka zangu kuelekea nje nione nitaianza vipi siku kwenye hili jiji ambalo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika. Nilichukua simu yangu nikaanza kumtafuta mwenyeji wangu, lakini simu haikupatikana hewani kabisa kabisa. Kiukweli nilibaki najiuliza maswali mengi sana ambayo hayakuwa na majibu. Jamaa ndiye aliyefanya mimi niondoke kule Tarime na kuja hapa Dar es Salaam, na wakati nikiwa kwenye gari tulikuwa tukiwasiliana naye kutwa nzima. Sasa sikufahamu ni kitu gani ambacho kilimpata hadi asipatikane kwenye simu. Niliamua kumtafuta mama yangu na kumweleza kile ambacho kimenikuta. Wakati huo mazungumzo yetu yalikuwa hivi: mama, sasa utafanyaje? Aliendelea, ndugu wa upande wa baba zenu niliwahi kuwaambia kuwa wana tabia za kijinga, lakini hamnisikii ninyi watoto. Mama, sasa kama mliongea na ukajua unaenda, kwa nini hapatikani kwenye simu? Aliendelea, mpigie simu mjomba wako Nicolaus. Mimi sinaga namba ya mjomba mimi. Mama, hebu subiri. Basi baada ya mazungumzo ya muda mfupi na mama yangu alikata simu. Mama yangu alishangaa sana mimi kwenda Dar es Salaam bila taarifa, na kibaya zaidi alikuwa hapendi kabisa sisi wanaye kwenda upande wa ndugu wa baba zetu, kwa sababu hawakuwa na msaada zaidi ya masimango na manyanyaso tu. Baada ya dakika 10 kuna namba ngeni ilinipigia simu, ikabidi nipokee kwa uharaka na nilidhani huenda atakuwa jamaa ametumia namba nyingine. Sauti ya kiume ilisikika, wewe uko wapi? Mimi, nani mwenzangu? Sauti ya kiume, mjomba wako niko hapa. Mimi, oh anko, shikamoo. Anko Niko, kwa hiyo siku hizi umesahau Kikurya hadi uniamkie Kiswahili? Mimi, hapana anko. Anko Niko, haya bana. Aliendelea, wewe unakujaje mjini bila taarifa? Au unadhani hapa ni Mogabiri? Niliwasiliana na Kileli anko, sema nilipofika nimejaribu kumpigia hapatikani. Anko Niko, huyo Kileli ni nani? Mimi, ni mtoto wa baba mkubwa. Anko Niko, hapa ni mjini, hebu acha ujuaji wa kijinga, sema uko maeneo gani, ni mtume mtu aje akuchukue. Basi nilisogea eneo moja nikamuuliza jamaa mmoja pale ni wapi, akawa ameniambia ni Ubungo Maziwa. Ndipo nilimpa Anko Niko taarifa. Anko Niko, uliza mtu yeyote hapo jirani akuonyeshe jengo la Ubungo Plaza lilipo na uende hapo ukasubiri, kuna mtu na mtuma anakuja kukuchukua. Mimi, sawa anko. Niliuliza watu, kwa bahati nzuri nikawa nimeonyeshwa jengo la Ubungo Plaza na nikaliona kwa kuwa lilikuwa refu. Nilitembea mdogo mdogo huku nikiwa makini sana na begi langu mgongoni, asije kibaka yote akanikwapua akakimbia nalo. Nilipofika hapo Ubungo Plaza nilimpigia Anko Niko simu, kisha akawa ameniambia kuna mtu amempatia namba yangu ya simu, akifika hapo atanipigia simu. Na Huo ndio mwisho wa sehemu ya pili. Tukutane wakati mwingine kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu ya tatu. Nami msimuliaji wako ni Alex Maganga. Usiache kusubscribe pamoja na kushare chaneli hii ya techuntwrglobal. Hadi wakati mwingine, dondosha komenti kama kuna chochote unaendelea kujifunza kupitia hadithi hii na masimulizi haya yanayomhusu kijana mmoja anayeitwa Omugaka. Bye bye.